E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na maoni ya watu yamekuwa ni mengi kweli kweli kwa Mange Kimambi. Baada ya Mange Kimambi bwana kuwa amekuja hapa na kuposti cheti cha ndoa cha Maulid Kitenge pamoja na mwanamke ambaye anaitwa Deborah. Huyu mwanamke anaishi Marekani ambako kwa sasa hivi ndo hivyo amezinguana na Maulid Kitenge, na huyu mwanamke ameamua kutema sumu kama zote kwa Mange Kimambi, ambako Mange Kimambi amekuja na kusema kwamba angalieni hapo, mmoja wa mashahidi wa hiyo ndoa alikuwa ni ya Maulid Kitenge huko Marekani ni Oscar Oscar. Yani hawa wanashirikiana kutapeli wanawake kimapenzi. Anasema jamani, ingieni kwenye hapo muone miamala ambayo Maulid Kitenge alikuwa anapokea kutoka kwa huyo Deborah. Mtalia sana, story inatisha, yani kama movie ile ya Tinder Swindler. Anasema kwamba ila Deborah is fighting back now. Ingieni kwa hapo, Deborah akafunguka vibaya mno kwenye barua yake aliyotuma embassy ya Marekani Tanzania pamoja na immigration hapa Marekani. Maulid Kitenge, unadhani ukijiposti ukiwa na dada yangu ndo nini? Anasema kwamba sikuogopi. Muone kama mkubwa. Anasema kwamba jamani, ingieni kwenye hapo muone kilichopostiwa mpaka Maulid Kitenge akajifanya kujiposti akiwa na dada yangu, madai yake akijiposti naye ndo nitaregeza kamba. Kweli Maulid Kitenge hunijui. Ukoo wa Mange Kimambi tutakuroga mpaka dudu iregee. Anasema kwamba tunakuendea milimani, unang'ang'ania ukoo wetu kama ruba, hatukutaki bwana. Akamtagi hapa, huyu ni mbunge ambaye anaitwa Nusrat. Inadaiwa kwamba na yeye bwana ameweza kufunga ndoa na Maulid Kitenge hivi karibuni. Kwa hiyo Mange Kimambi akamwambia Nusrat kwamba umeingia sehemu ambayo sio kwa Maulid Kitenge kwa sababu huyu mwanamke ambaye Maulid Kitenge alikuwa amemuoa kabla yako ametapeliwa na Maulid Kitenge. Lakini Nusrat amekuja na kukanusha hayo madai kwenye app yake huko Mange Kimambi, na Mange Kimambi hapa amekuja na kusema kwamba Nusrat, I'm sure hata wewe ushaanza kutuma miamara. Anasema mshahara wa mbunge wote utaishia kutuma miamara kwa mume wako. Mwanamke mwenzio kakufuata na kupa heads up. Anasema kwamba alafu unajibu hovyo. Yaani wanawake wa Tanzania mnapenda ndoa kuliko kuishi. Jamani, ingia kwenye hapo uone mbunge alichokijibu kwa huyo Deborah. Anasema watu wa hapo wanaomba sana hii story ije Insta, maana hii story ni ya public interest. Anasema kwamba nafikiria kama niilete, ila nawaza kuileta maana kwamba ila naweza kuileta maana hii story nimepewa bure, sijalipia chochote. Sasa maoni ya watu yamekuwa ni mengi, ambako kila mmoja hapa amefunguka lake. Huyu akaja akasema kwamba kumbe zile trip zote ni wanawake wanamwezesha wanaume wa siku hizi, jamani, ni kitu gani kimewapata? Huyu akaja akasema kwamba hela tamu bwana. Huyu akaja akasema hata mimi nashangaa sana wai wanaume wamekuwa kama mademu. Huyu akaja akasema pia kwamba vidume vya mbegu oye, wanaume dili Marekani, kwamba wanaume dili Marekani msisahau kama huyu akaja akasema mimi ndo mwanamke pekee ambaye ni age go na siko separate na ndoa. Hivyo wanawake mmerogwa na nani? Unalipa mihela, unalipa kwamba unalipa mihela jitu lina ndevu wala sio mlemavu. Yani ni hivi, ukilea mwanaume hutakaa ufurahie, wewe utaishi kwa wasiwasi, tuna maumivu maisha yako yote, na Mungu hatokaa na kupumzisha kwa mateso, maana una kiranga cha kusimama nafasi za wanaume. Mungu hapendi unamkasirisha. Yakaja akasema kwamba utakufa huna mume, wacha kujifariji, tafuta bodaboda wao, kwamba tafuta bodaboda bodaboda wako akuliwaze. Huyu akaja akasema utakufa huna mume, acha kujilawaza wewe. Huyu akaja akasema kwamba mimi niliolewa na nina mtoto, anasema kwamba nina kitoto changu kimoja kwamba nikachoka matukio nikatoka, saa hii sitaki tena kusikia kitu kuhusu mwanaume. Wanaume wenyewe ndo hawa wanaotaka kulelewa. Kama ndoa ni uzima, wacha tufe. Akaja akasema lakini Mange Kimambi, wanawake waache ujinga jamani, tutawalaumu sana wanaume, ila kwa kweli ifike mahala wanawake wabadilike.
Na waache kuwa desperate ndoa. Sasa Maulidi Kitenge huko wanawake kibao, bado mtu uko Marekani unaolewa naye, umekosa wanaume huko Marekani kote wanawake bwana. Yakaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema ni kweli kabisa wanapenda sana ndoa wanawake wa Kitanzania. Anasema kwamba tusioolewa tunaonekana hatuna dili, yaani mwanamke wa Tanzania mnyime kila kitu lakini mpe ndoa. Kwa sababu stori za kawaida sana hizi, wakishazijua una kwamba wakishajua una kitabu cha nje una kwamba unaoata ofa za ndoa kila siku, sijui ana maana gani huyo. Yakaja akasema ukiona mwanamke anahonga sana mwanaume ujue hajapendwa huyo, yeye ndo kapenda mwanaume, huwa anahonga kwa mwanamke anayempenda. Kaamua kuoa mwanamke anayempenda, huyo mwingine hakupendwa, alichunwa tu. Kwamba Maulidi Kitenge bora sasa hivi ndo ameamua sasa kuoa mwanamke ambaye anampenda, lakini Debora yeye hakupendwa bali alichunwa tu. Yakaja akasema Oscar yule baba bwana, matabia yake yanaonekana, anaonekana mchafu mpaka roho. Acha tabia ya huyo Maulidi Kitenge anavyoonekana ana tamaa, yani ni tapeli tapeli. Yani siwashangai hawa wanaume wasiokuwa na haya. Jamani, mpaka nimechafukwa kweli kweli. Kwa sababu kwamba pia huwa anasema Maulidi Kitenge ni rafiki yake mkuu na muhimu sana maana ni washenzi sana wale. Yakaja akasema nikiwa kama mwenyekiti wa wanachama cha Mange Kimambi app nimeridhia story hii ije Insta. Yakaja akasema uzuri Maulidi Kitenge ni Muislamu, hata akioa wanawake 1000 sioni problem yoyote. Yakaja akasema kwamba haya gani inaruhusu hicho kitu, sisi tukaisome pia, punguza kukurupuka bwana. Kwa sababu kwamba wewe ndo umekurupuka hivyo unamjua Suleimani. Yakaja akasema Suleimani gani? Hebu toa haya inayoruhusu kuoa wake 100. Anasema hao wanne tu masharti yake kwa Muislamu mwenye hofu ya Mwenyezi Mungu hawezi kuoa. Yakaja akasema nimekuuliza swali, unamjua Suleimani na alikuwa na wake wangapi? Kwa sababu kwamba toa aya, achana na Suleimani. Maana hapo anasema kwamba Suleimani Uislamu ni aya, kwamba Suleimani, kwamba hapo achana na Suleimani Uislamu ni aya. Katika Qur'ani inaruhusu wake 100. Wapi pameandikwa? Anasema kwamba au haya huyo Suleimani akatajwa katika aya gani kwenye Qur'an? Maana sheria zote za Uislamu zipo katika Qur'an. Okay.